Hivi karibuni nilikuwekea story ya Paula kwenda masomoni, ambapo nilikuwekea video aliyopost Lamata Lea akimsindikiza Paula pamoja na mama yake. So inaonekana ni kwamba Paula amekwenda na mama yake, wamesafiri pamoja. Na mara ya mwisho destination ambayo nimeiona wamefika ni Dubai. Sijaona destination nyingine zaidi ya hiyo. Nikawa najiuliza, of all places, sehemu zote hizi duniani sijawahi kuona Mtanzania ama kusikia mtu pengine hawasemi amekwenda kusoma Dubai. Mara nyingi sana Dubai watu wanakwendaga kula bata. Ukisikia mtu anataka kwenda kusoma basi China, Uingereza na kwingine, Marekani, lakini Dubai kwenda kusoma si wengi wanachagua huko. Kwa sababu sijaona destination nyingine, basi nadhani Paula amekwenda kuchukua masomo yake ambayo hatujui ni yepi Dubai, na amesindikizwa na mama yake. Na hiyo ina maana kwamba mimi wako vizuri kweli, kwa sababu gharama za hoteli ama sehemu aliyofikia ama apartment ni kubwa, au sio? Nani ambaye anagharamikia zote hizo? Well, hilo hatulifahamu. Sasa apparently masomo yashaanza na ni magumu, au maisha ya ugenini yameanza kuwa magumu kwa Paula. Kuna video ambayo mama yake ameiweka fupi sana Insta story. Anaonekana Paula akilalamika na kusema kwamba anahisi atakonda kwa sababu ya maisha yalivyo magumu. Na anasema Kendall Jenner huyu hapa. Kendall Jenner ni modo wa Marekani, ndugu yake Kim Kardashian ambaye ni mwembamba sana. Kwa hiyo anahisi kwamba kutokana na maisha haya magumu ya ugenini, masomo, basi atakonda. Hebu msikie hapa.
Umesemaje?
Huku lazima nikonde.
Kisa.
Kendall Jenner huyu hapa.
Kisa.
Maisha magumu.
Well, ndio hivyo, inabidi avumilie, lakini kusoma Dubai na jiji la maraha lile, unakonda kondaje? Labda kama masomo ni magumu sana, lakini